Haya sasa, mezeni maneno yenu. Ni maneno ya Jemedari Saidi ambapo anasema timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imewawezesha maneno yao walioitabiria mabaya kwenye mechi ya marejano na kusema visivyo badala ya sare ya nyumbani dhidi ya Ethiopia kwa kuichapa Guinea mabao 2-1. Kwa mjibu wa Jemedari Saidi, anasema Stars ambayo ipo chini ya mkufunzi mzalendo Hemed Suleiman Morocco anayesaidiana na Juma Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo wamecheza kandanda safi leo, mbinu za hali ya juu, wachezaji wamejituma kulitetea taifa lao, lakini kutimiza maelekezo ya benchi la ufundi. Magoli ya last born wa taifa the MVP Faisal Salum na lile la Mudathir Yahya Abasi yametosha kuiangamiza Guinea kwao Ivory Coast na kupata alama tatu muhimu kiasi cha kufikisha alama nne ikishika nafasi ya pili nyuma ya Kongo mwenye alama sita baada ya mechi mbili kwenye kundi H. Kocha Hemed Morocco ameonyesha uwezo mkubwa kimbinu tena na kuwaziba mdomo wakosoaji wake baada ya kushinda mechi ya pili ugenini mfululizo akiachana na ushindi wa goli moja dhidi ya Zambia pale Levy Mwanawasa Stadium. Swali kubwa ni kwa nini Stars inataabika sana ikicheza uwanja wa Taifa? Nadhani kuna haja ya kuondoa mechi za Stars Taifa au Dar es Salaam ikachezwa pengine popote, kuifanya ishinde kirahisi au kucheza vizuri zaidi. Kwa Jemedari anasema job well done boys, hongera kocha Morocco na benchi lako. Tuwaheshimu wachezaji wetu, tuheshimu makocha wetu wa ndani, tofauti zao na tuwaamini ni ndogo sana. Tuache ushamba wa kubabaikia makocha wa nje na kutathmini timu za mataifa ya wenzetu. Anaweza kuzungumza Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania kudai kwamba kilichofanyika baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kushinda goli 2-1 dhidi ya Guinea, basi wale ambao walikuwa wanaitabiria mabaya basi wameweza kufungwa mdomo na hawezi kusema lolote mpaka sasa.